Madhehebu ya kutolewa kwa daraja takatifu ya upadre. Mhashamu Baba Askofu atakaribia mahali palipoandaliwa kwa ibada ya kuwekwa wakfu, na kandidati atatambulishwa na mkurugenzi wa miito, na mara atakapoitwa kwa majina, anapotajwa ataitikia akisema nipo. Atajongea mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na kumwinamia. Mteule atasimama mbele ya Baba Askofu Mkuu na mkurugenzi wa miito atamtambulisha kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa mahojiano. Na mahojiano yatakapofika mwisho, basi sisi sote tutaitikia tukisema tumshukuru Mungu. Na tufuate.
Atalala kwenye maji. Fresh. Ndo kazi yetu tutafanya vizuri.
Yule atakayepewa daraja ya upadri ajongee hapa. Shemasi Patrick Atanasi Bwakila.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu wapendwa, huyu mwanetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Nawaalika mfikiri kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani, ukuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi kazi katika kanisa ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu.
Nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu yetu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, lipate kuwa hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwanangu mpendwa, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, na kualika tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo wewe nawe ulilipokea kwa furaha. Utakapotafakari sheria ya Bwana, angalia, usadiki kile utakachokisoma, ufundishe kile utakachokisadiki na kufuasa kile utakachofundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano wako upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma hiyo sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya, iga kile unachokitenda, na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa, na unapofanya ibada takatifu katika mfululizo wa sala ya sala za kanisa, utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba umetolewa kutoka miongoni mwa wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Kwa hiyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta sio mambo yako mwenyewe, bali yale yaliyo yake Kristo. Na hatimaye, mwanangu mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kukusanya waamini katika familia moja, ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa Kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana nakualika umkazie daima macho yako Yesu Kristo, ambaye ndiye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Na sasa mteule ataweka ahadi yake mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu atakayemhoji juu ya nia yake kwa maneno yafuatayo.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, inakupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na udumifu na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi na zaidi kila siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kisha mteule atamwendea Mhashamu Baba Askofu Mkuu, atapiga magoti mbele yake na ataweka mikono yake ikiwa imefumbwa kati ya mikono ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na askofu mkuu atamuuliza mteule iwapo anamwahidia heshima na utii.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Na sasa tutajiandaa kwa ajili ya litania ya watakatifu. Mteule atajilaza kifudifudi, nasi kwa moyo wa ibada katika utulivu tukiendelea kushirikiana naye kumwombea. Kwa kuwa mazingira yetu kupiga magoti sio rafiki, basi tutaweza kubaki tumeketi. Tusimame kwa wale ambao wanaweza kusimama, na kwa wale ambao wana matatizo ya kiafya basi wanaweza kubaki wameketi.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji yake ya mbinguni huyo mtumishi wake aliyemteua kwa daraja ya upadre.
Bwana utuhurumie. Kristo tuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Takatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yohane, Takatifu Tomaso, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Ignasi wa Antiokia, Takatifu Laurenti, Takatifu Perpetua na Felista, Takatifu Agnesi, Takatifu Gregori, Takatifu Agustino, Takatifu Atanasi, Takatifu Basili, Takatifu Martini, Takatifu Benedikto, Francisco na Dominico, Takatifu Francisco Xaveri, Takatifu Yohane Maria Vianney, Takatifu Katarina wa Siena, Takatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Takatifu Yosefina Bakhita, Takatifu Yohane wa 23, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, Takatifu Teresa wa Kalkuta, Takatifu Teresia wa Avila, Takatifu Rita wa Kashia, Takatifu Kamili, Takatifu Patrick, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Loso Amanalivo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Mama Teresa wa Kalkuta, Mwenye heri Josefu Gelado, watakatifu wote wa Mungu, utuhurumie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya Kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumuweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na wanaoteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, umiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Bwana, Mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa mteule atasimama na Mhashamu Baba Askofu atamwekea mikono na kusoma sala rasmi ya kumweka wakfu.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia hapa Goba, ambapo linafanyika adhimisho la misa takatifu ya upadrisho wa Shemasi Patrick Atanas Bwakila wa shirika la Wakamiliani. Adhimisho hili la misa takatifu linaongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kushirikiana na mapadri ambao wanahudhuria katika adhimisho hili kutoka ndani na nje ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hivi sasa kinachoendelea katika adhimisho hili ni mapadri wanamwekea mikono shemasi wetu ambaye muda si mrefu atakuwa padri, kama ishara ya kumtakia matashi mema na baraka za Mwenyezi Mungu katika utume wake. Basi tuendelee kufuatilia adhimisho hili la misa takatifu moja kwa moja, tukiendelea kumshukuru Mungu kwa neema hii ya kuongezeka kwa mfanyakazi katika shamba lake, huku tukiendelea kumtukuza na kumsifu yeye aliye asili ya uzima wetu. Mafumbo haya matakatifu makuu ya Mungu yanayofanyika katika parokia hii ya Mtakatifu Rita. Katika hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka hizi. Basi tuendelee kufuatilia adhimisho hili la misa takatifu mpaka pale mwisho ambapo tutapokea baraka. Tuendelee kumshukuru Mungu pamoja nami Peter Kisoki pamoja naye Amoni Ngoma. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi ili watangaze neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili, awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijiwe. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Kwa hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Basi kwa sala hiyo ya kuweka wakfu amekuwa padre kamili. Sasa tamuomba paroko wake wa bunduki, atajongea karibu karibu, atamvika stola na kasura.
Baada ya sala hiyo ya kuwekwa wakfu, askofu atavaa mitra na aliyepewa daraja atasimama, na padre aliyokuwa amesimama hapo atarudi mahali pao, lakini mmoja atamvisha, maana ya paroko wake wa bunduki, atamvisha stola ya kipadre na kasula. Na sasa atajongea mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, atapakwa mafuta viganjani.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka takatifu.
Na sasa baada ya Baba Mhashamu Askofu Mkuu kunawa mikono, padre mpya atakabidhiwa mkate na divai.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo.
Kisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamkumbatia huyu padre mpya na kumtakia amani akisema.